Ukisoma kamusi kuna kudumu na kuishi. Kama huna nyumba ya kukaa, we unadumu uishi. Kama unakula mlo mmoja kwa siku, we unadumu uishi. Unafuga kuku hazifugiki, we unadumu uishi. Watoto hawaendi shule kwa wakati, we unadumu uishi. Kila adui anajiinua juu yako na kufedhehesha, we unadumu uishi. Anaishi yule ambaye maadui wanakuja kwa njia moja, lakini wanatawanyika kwa njia saba. Huyu ndio anaishi. Anaoishi ni mtu ambaye maadui wanakuja kwa njia saba, kwa njia moja, lakini kwa njia saba wanatawanyika. Huyu ndio anaishi. Baba anasema nanyi mtaishi, nanyi mtaishi. Mtu mmoja ana duka lenye mtaji wa milioni 10, kila siku mauzo yake sio chini ya 800,000. Huyu anaishi. Lakini una duka la milioni 3, ukiuza shilingi 10,000 ni neema, wewe unadumu uishi. Baba anasema hapana, nyinyi mtaishi. Wanaoishi ni wale ambao wanapanda ngazi ya vyeo mwaka hadi mwaka, sawa sana elimu yake na taaluma yake. Serikali ikiamua kupandisha tu madaraja ya vyeo madaraka, yeye naye anapanda, huyu anaishi. Lakini Baba anasema nini natafuta? Natafuta moyo wa ibada. Sasa nanyi mtajua mimi ni Mungu nastahili kuabudiwa. Punga mkono, sema naenda kuishi kudumu no, naenda kuishi kwa rehema za Mungu Baba, naenda kuishi katika jina